Na niwashukuru wote ambao wamefanya kazi yao kwa uadilifu na kuhakikisha kwamba eneo hili sasa linaweza kutulia, watoto wanaweza kusoma, wazazi wanaweza kufurahia. Wale wote ambao wamefanya kazi yao, mimi naomba tu Mwenyezi Mungu awabariki na azidi kuwainua. Na kushukuru pia wewe Mheshimiwa Rais kwa sababu ya uongozi wako. Mara mingi mimi najua watu walikukejeli, wakakupigia kelele, wakasema pengine hata umelemewa, kwa sababu nakumbuka baada ya miezi tu michache wakati umechaguliwa kulikuwa na mambo mengi sana mabaya yalikuwa yanaendelea hapa, lakini wewe hukuvunjika moyo, ulitia bidii, ukaweka mikakati, ukaonesha uongozi mzuri. Siku ya leo ambayo tuko hapa tunasherekea kazi yako mzuri ambaye umeongoza taifa letu kwa kufanya. Na mimi najua hili ambalo tunaona hapa ni kielelezo ya maneno mengi ambaye yanazidi kutokea katika taifa letu la Kenya. Unajua hii nchi yetu ya Kenya, Rais, kuna mambo mingi mzuri sana yanaendelea. Ni vile tu kama vile wewe ulisema juzi, kuna kitu ambaye imetokea, watu wanataka tu kuona ile ambaye haitokei. Na unajua waongo wamekuwa wengi, na ndio wanajiita hata wasema kweli, lakini ni waongo namba moja, hata wako mbele ya shetani kwa maneno ya uongo ile wanasema. Hakuna siku utawasikia hata leo katika taarifa zetu ama wapi, ati ungojee uambiwe kulikuwa na mambo mzuri, tulikuwa Kerio Valley tunasherekea amani imekuja. Mambo kama hii huwezi kuona kwa taarifa ya nchi ya Kenya, hii haiwezi kupatikana. Lakini ngoja jambo mbaya itokee, ati kukuwe na kashida kadogo kametokea, wananunua mpaka mandege na kuja kupiga picha kuonesha vile nchi imeharibika. Mimi nashangaa tabia hii ilitokea wapi? Tafadhalini, mimi nataka niwaombe wale ambao wanamkejeli, wanamchekelea rais, wanamdhalilisha, mimi nawaambia kama tu vile hapa Kerio Valley, baada ya muda matokeo na matunda ya kazi nzuri ambayo amefanya imetokea, nina imani kwamba katika taifa letu la Kenya mambo mazuri yatazidi kutokea kulingana na uongozi ambao rais wetu anaendelea kufanya. Asante Rais, kwa sababu wewe hukutapatapa. Ungekuwa ni mtu muoga, pengine ungestuliwa na kuacha ile mpango mzuri ambao ulikuwa naye. Lakini kwa sababu Mungu amekupatia uongozi mzuri, ulinyamaza, ukapanga mambo, sasa inaonekana kila sekta. Na mimi nakushukuru kwa sababu nikiwa kiongozi taifa hili, ninajua kwamba katika kila sekta ya taifa letu la Kenya, yaweza kuwa hatuko pahali tulikuwa tunafaa kukua, lakini kwa kweli nchi yetu haiko pahali uliipata. Umeisongesha na imepiga hatua mzuri katika sekta baada ya ingine. Si hali ya masomo ambayo tunasherekea hapa, tunaambiwa, na sio wewe umesema, wananchi wenyewe, wahubiri wamezungumza, viongozi wao, kwamba kuna mashule zaidi ya 30 ambayo ilikuwa imefungwa, watoto walikuwa hawasomi. Siku ya leo shule hizo zimefunguliwa na watoto wako katika madarasa. Sasa tunajipanga vile kuhakikisha kuona mambo mengi mazuri yanafanyika kila sekta baada ya ingine. Kwa hivyo wewe Rais, mimi nakuomba tafadhali endelea kuwasikiza Wakenya. Ile kitu tu ambaye ningeomba uwasikize Wakenya wote. Unajua kuna tabia imetokea Kenya ambaye kuna watu wako na sauti kubwa kushinda wengine. Wakiongea watu wanafikiri hao peke yao ndio wako na shida na pia wako na sauti kushinda wengine. Last year mi naona Rais ni kama wewe ulisikiza sana wale walipiga kelele kwa mabarabara na kwa makompyuta na hii mitandao. Mwaka hii ya 2025 utusikize pia sisi wenye tuko huku mashinani ambaye hatuongei sana, hatuna kelele zaidi, lakini tuna appreciate ile kazi ambayo unafanya.